Moja ya stori ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii na kushika vichwa vya watu na kuzungumzwa kwenye midomo ya watu mbalimbali ni stori ya Harmonize na show yake iliyokuwa nchini Kongo bana. Show hiyo bana ya Harmonize ilikuwa sehemu inaitwa Goma DRC, iko nchini Kongo. Jumamosi Harmonize alikuwa na show Goma, Kongo. Ijumaa ndio alitia timu nchini humo. Mapokezi yake yalikuwa makubwa kiasi kwamba Watanzania wa Kongo wameshtuka sana na kushangaa kwa nini imekuwa hivyo. Maana jamaa alifunga mitaa ndani ya nchi ya watu bana. Harmonize kama jamani, navyo video ambayo inaendelea kuonekana hapo bana ya Harmonize bana alivyofunga mitaa kwenye nchi ya watu bana. Moja ya mafanikio makubwa sana, tunajivunia kipaji kama cha Harmonize bana. Unaona bana, mapokezi ya Harmonize nchini Kongo ndio dalili kubwa kwamba mziki wa Tanzania unafuatiliwa sana. Watu wameendelea kuzungumza kwamba mapokezi hayo bana ni moja ya faida ya kuwa na wasanii kama Harmonize, Diamond na wengine kibao ambao wanaendelea kuiwakilisha vizuri Tanzania kwenye nchi za watu. Mapokezi hayo bana utazani ni Tandahimba. Utazani alikuwa Tandahimba. Unaona bana, hivyo wadau wote wa mziki wakifanya kazi zao kwa weledi, basi wa Nigeria tutawapiku hivi punde, maana watoto moto uliwashwa Kongo ni dalili njema sana. Wa Nigeria bana, tukaendelea kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi mkubwa sana, wa Nigeria tutawapiku hivi punde tu. Mnaona moja ya story ambazo zinaendelea kuzungumzwa sana, maana Harmonize bana ametuheshimisha bana. Ametuheshimisha bana. Lakini huyu hapa alikuja akaendelea kusema wasanii wa Tanzania waendelee kufanya kolabo na wasanii wa nje. Kolabo ya Harmonize na Awilo Longomba ni sababu kubwa iliyochangia Wakongo kumzingatia Harmonize. Sababu bana kubwa ni kolabo ile ya Awilo Longomba na Harmonize akiwemo na H Baba, ndo ilisababisha Wakongo kumzingatia Harmonize. Pongezi ziende kwa Harmonize mwenyewe, management yake Diamond Platnumz pamoja na maex wake wote, maana wana mchango mkubwa sana katika safari yake ya mziki. Pongezi kubwa ziende kwa Harmonize mwenyewe, management yake na Diamond ambaye alikuwa ni moja ya management yake ya zamani, japo waliachana, lakini pongezi bana zimwende. Unaona bana yeye. Hivi sanamu la Harmonize litajengwa lini? Maana hapo sio Bagamoyo, ni Kongo hapo bana. Sanamu la Harmonize litajengwa lini? Hapo sio Bagamoyo, ni Kongo. Ni Kongo hiyo bana. Sio Bagamoyo jamani, jamani, jamani. Unaona? Lakini bana wadau waliendelea kushusha komenti zao za kumpongeza Harmonize, wewe ni mwamba. Umefanya, umetuheshimisha. Unajua kama komenti za watu wakiwa na mtakia, lakini na wengine kama unavyojua wadau mbalimbali hawezi kukosa ambao ni wa kukosoa, na inabidi tukosolewe ili mambo yaende bulbul. Lakini huyu hapa alikuwa alimwambia kwamba njoo unywe soda unazotaka Harmonize bana, nenda ukanywe soda kwa Zoo unazotaka bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Konde Boy mimi nikwambie tu, ishi vizuri na watu wote, sababu kwani kama ni kupendwa ushapendwa hadi na vipofu. Mungu akupe nia tena. Harmonize, ishi vizuri na watu, kama ni kupendwa umeshapendwa hadi na vipofu. Ishi vizuri na watu bana. Ishi vizuri na binadamu. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja anasema kwamba umeona walioingia kwenye show sasa, umewaona walioingia kwenye show. Lakini huyu hapa alikuja akasema mbona kwenye show hawakuingia hao sasa, akaingiza watu 100 tu. Eti kwenye show mbona hawakuingia watu kama hao, aliingiza watu 100. Sasa Kongo kama Bongo tu, sasa Kongo si kama Bongo tu, popote pale ila popote pale ila liwekwe juu sana. Sanamu hilo bana liwekwe popote pale ila liwekwe juu sana, kila mmoja hawa analiona. Liwekwe popote lakini liwekwe juu sana. Litajengwa Chitoholi. Litajengwa Chitoholi bana.
Huyu mwenyewe alikuja akasema litajengwa Chitorohi bana. Unaona, moja huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika ametuheshimisha Watanzania, asante Harmonize, asante Kajala, asante management nzima akiongozwa na Chopa. Hakika ametuheshimisha bana. Asante Harmonize, asante Kajala, asante management nzima ikiongozwa na Chopa. Huyu bana amekuja akazungumza hivyo, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, hakika tuna msanii, hakika tuna msanii, ila sasa kwenye swala hilo uliozungumza eti ashukuriwe Diamond, Diamond ni nani katika maisha ya Harmonize eh? Lakini huyu hapa yupo Goma, yupo Goma huyo, ila wewe mwehu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila wewe mwehu, hayo mambo Mondi kashafanya sana. Lakini huyu hapa alisema hayo mambo Mondi kashafanya sana, tukiachana na ushabiki wa kinafiki, tukiachana na ushabiki wa kinafiki, hakika mwamba na yeye yupo anaupiga mwingi. Tukiachana na ushabiki wa kinafiki, hakika mwamba na yeye yupo anaupiga mwingi. Diamond tena, Diamond tena, moto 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 umewaka moto, moto umewaka. Lakini huyu hapa hakika da, hata sikutegemea bana, da na hata kutegemea. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Harmonize bana, Harmonize bana ni moja ya wasanii bora sana kuwahi kutokea kwenye nchi ya Tanzania. Harmonize bana ni moja ya wasanii bora kabisa kuwahi kutokea kwenye nchi ya Tanzania. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba haya mambo Diamond alishafanya na alishatoka huko. Wanafanya kurudia tu haya mambo. Diamond bana alishafanya na alishatoka kwenye level hizo, na hawa wanaofanya wanafanya kurudia tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, hakika ni jambo la kufurahisha kama nchi yenyewe inapaswa ifurahi na kumpokea kwa kishindo pale atakapokuwa amerudi. Kama nchi yenyewe inapaswa ifurahi na kumpokea kwa kishindo pale atakapokuwa amerudi. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema ya kwamba hongera Harmonize bana, ndio maana ulikuwa unalia sana kumrudia Kajala, kumbe nimejua maana yako. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana, kuhusiana na swala la Harmonize kama ulivyotazama bana, mapokezi na show nzima, lakini na watu walichokizungumza. Hebu nawe zungumza bana, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.